Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Haya hakuna mageni, yote haya Mtume ashayaona, ashayatabiri na ashayazungumza. Na ni kweli hivi sasa jamii imeharibika, na chanzo cha kuharibika, Uislamu huwa mara nyingi unachelea mambo mapema, so Uislamu unaamini tiba ni bora kuliko kinga. Baadhi ya mambo ukiacha usuli, ukiacha miko, lazima uharibikiwe. Kwa kweli kuna athari mbaya zinazotokea watu wa damu moja kuchanganya maji ya uzazi sehemu moja. Kwanza bila shaka watu hawa huwa wanalaaniwa, na ukisikia maana ya laana, matrudu min rahmatillah, ni mtu kufukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Na ukisikia kufukuzwa katika rehema ya Mungu, rehema kubwa pepo. Ina maana asubuhi mtu jina lake liliandikwa peponi, kwa ukorofi wake wa matendo machafu yasiyofaa linafutwa, linaandikwa motoni. Hii ni hatari. Kwa hiyo watu wa sharia wanasema hakuna dhambi ndogo na dhambi haisahauliki. Miongoni mwa athari ambazo tulielezwa, hata watu kujamiana damu moja, mtu na dada yake, mtu na kaka yake, pia mara nyingi inaleta athari hata watu mara nyingine kuzaliwa wenye matatizo ya ngozi, tunaita albino. Katika wachambuzi wanasema pia hicho kitendo cha watu kujamiana ndugu kwa ndugu kinaleta athari kama hizi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho aliyotupa alianzia kwa watoto. Asema mtoto akifikia umri yumayiz baina alqabih walhasan, anajua mtoto hili nzuri, hili ni baya, anajua hii ni kokwa ya moto, hii ni ya tende, kwa sababu yanafanana. Anasema faqad balagha tamyiz wa haddihi, huyu mtoto kisheria ashakuwa mtu mzima na ashafikia mpaka kwamba huyu mtoto japo ana miaka 6 5. Kwa hiyo Mtume anasema farriquhum fil madaji, kama alikuwa akilala na dada yake, sasa hivi sasa watenganishe katika malazi, sababu watoto umri huu hata shetani anaanza kuwaghuri mara nyingine. Hiyo pensisi yake akikojoa, mara nyingine shetani anamwambia hii kazi yake sio kukojoa tu, ipo na kazi nyingine. Na kweli usipofanya hivyo, kuna watoto wanaanza kujamiana na dada zao. Mimi nilishawahi kupata kesi, nilipata kesi kaka wawili wanamchezea dada yao, ni watoto wadogo, subhanallah, mpaka yule mtoto analia, kaka utanitoa usichana wangu. Ina maana watoto saa nyingine wanaharibiana wenyewe kwa wenyewe, na haya yametokea sana. Kwa hiyo timing, lakini pia na wazazi hawana busara njema. Unamkuta mzazi hasa wa kike, kijana wake ashakuwa mtu mzima, mapaja wazi, wanaishi yale maisha ya kizunguzungu. Kwa hiyo mtoto anavyoona mviringo wa makalio wa mamake anamezea mate, mara nyingine ubinadamu unamshika. Kwa hiyo pia vile vile mama itakiwa akiwa na mtoto wake aweke mipaka, lakini vivyo hivyo hasa baba. Watoto wa kike mara nyingi wanakuwa na mapenzi sana sana na baba zao, lakini yale mapenzi yale yana mipaka yake kweli. Alikuwepo binti mmoja, babake alikuwa na tatizo, ni mgonjwa wa kufa, akaenda kumuogesha baba yake hali ya kuwa makaka wapo. Alimsaidia mzazi wake kwa sababu mzazi huyo alikuwa mtu mzima na hali iko serious. Makaka wapo lakini hawatizami maisha ya mzee wao. Kwa hiyo binti akaona sehemu ya kupata radhi, na hata baba aliridhika kwamba huyu ni mtoto wa kike ndo atakayeshughulikia mimi, kwa sababu wanaume tayari washachanganyikiwa na maisha. Dharura hii hatumlaumu na hakuna ubaya utakaotokea. Lakini ubaya uliotokea tena, ubaya huu leo mimi nimetoka kwenye hutuba ya Ijumaa jamanini. Huu ubaya nimetoka kwenye hutuba yangu ilikuwa Mbagala, Baada ya hapo sasa nikaitwa nikababadue hii kesi kama miaka 7 iliyopita. Hii kesi alikuwepo baba mmoja hivi, lakini huyu baba huyu ukijua ana vituko vikubwa sana. Akawa alienda uzunguni kidogo, alirudi. Sasa akawa anaishi na binti yake, mashallah, akihagiana dadi nini. Mama akawa amesafiri muda mrefu, amekaa kwa muda mrefu. Mwisho kabisa huyu mzee akaingiliana na mtoto wake kimwili, kiasi ambacho niko na rafiki yangu alikwenda kumuoa yule binti. Sijui nikupe kisa au nitakuwa nakuchukulia muda. Sasa huyu binti tulikuwa marafiki watatu. Mimi nikachelewa kuoa, wenzangu wakatangulia. Huyo mwenzetu wa mwanzo yeye akatangulia yeye kuoa, alipata upinzani kweli kweli. Alipata upinzani wa hali ya juu kweli kweli juu ya mzee hataki aoe yule binti, lakini mama amesisitiza huyu lazima aolewe. Na binti alikuwa mzuri, nasabu yake nzuri. Mwisho akaoa yule. Baada ya kuoa, baba mkwe akadai anaumwa, hajui alokuwepo chini. Ile kudai kuumwa akawa analazimisha aje kuugulia kwa huyu mkwewe. Huyu naye akashangaa asema, sawa, make baba ana nyumba na nini, mimi nina chumba na varanda, tutamweka wapi? Mtu humwogopa mkwe wake. Na binti naye anasema hakuna shida, atakuja atakaa hapa sebuleni, baba hana makubwa. Afaman zuyyina suu amalihi faraahu hasana. Yani ukianza maasi kuyafanya baadaye unayaona ni kheri, tena nafsi yako inapenda kweli kweli, huwezi kuvumilia. Basi wallahi yule mzee akaja kuugulia pale. Sasa usiku yule bwana alikuwa haelewi, mchana anakwenda kazini, si mtu na baba yake bwana. Na baba anamwambia, mimi binti yangu huyu ndo anayeniweza mimi, anajua kunifariji, ndo maana nikaja kuugulia hapa. Na yule bwana kwa roho nzuri asema basi mashallah, mtu apata radhi za baba yake. Basi akabaki pale. Ilikuwa vituko kweli kweli. Usiku yule bwana kila akitaka kumwendea mkewe, kwa sababu baba yuko sitting room, hawa wanaingia bedding room, akitaka kumwendea mkewe, hizo kelele baba atakazopiga, nakufa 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 jamani, nakufa jamani. Basi yule bwana, vipi mzee? Nimebanwa na kifua, hali mbaya, basi twendeni hospitali. Mzee asema pata tulia, pata tulia. Basi wananyamaza. Basi akienda tena kula tunda lake hilo, anasikia nakufa, la ilaha illallah. Basi anaacha, anakurupuka. Basi yule bwana haelewi, kile kipindi mkwe wake yuko pale hakuthubutu hizo habari, make hazina siri, na alikuwa hajui kumbe anazungukwa. Kumbe alikuwa akimkaribia mkewe huyu baba, roho inamuuma, hawezi kumkosa binti yake, na anamuonea wivu kuliko mama yake mzazi. Kwa hiyo kila saa anafikiria sasa huu ni muda binti yangu anapeleka haki ya mumewe. Kwa hiyo anakuja mlangoni anasikiliza, akiona hivi anaanza kuact. Yule bwana hakujua maskini. Kesho akaenda zake kazini, anarudi mchana kweupe, hata kuingia ndani wameshindwa. Kwenye viti anaona msiba kati ya mtu na baba yake mzazi. Alichanganikiwa, alitakhayari, alitaka kufa. Baada ya pale akafikia hatua akamwambia yule mke wake, laana ya aina gani hii? Mmekosa nini nyinyi kwa Mungu mpaka mmekuwa na maisha mabaya? Angalia binti aliposema maneno mabaya, unapiga kelele za nini wewe mjinga wewe? Kwani wewe umenikutaje? Si umenikuta wajanja washawahi, mjanja maidadi. Umekuja kuvunja watu ndoto zao za kimapenzi. Mzee ambia mzee wako nani? Wewe, wewe. Akakimbia mbio mpaka kwa mama mzazi. Mama hivi hivi. Mama akamwambia, mwanangu, mi nimeona zaidi ya hayo, kwa hiyo nilikukaribisha uoe, pengine atavunjika, si tutakutaka radhi. Lakini yule mama akawa sasa anataka kwenda kujiua, ndio tukaitwa sisi msikitini kwenda kuamua kesi hiyo. Mama anamdharau baba, Binti anamdharau mama kweli kweli, na wanamgombania yule mume, na mume anamtaka binti yake. Nilipata kubahatika naye kuzungumza naye, akaniambia, ustadhi bwana, tulivyoanza kama utani na sioni mbele. Sasa hii ni laana. Kilichowafikisha hapo ni binti kumpelekea mzee wake chai. Binti ashakuwa mwari, ashaanza kufanana na mama yake, anaenda na kanga moja tu ile ya rubega, anampa hivi, anaondoka, mzee anamuona binti yake. Hiyo ndio chanzo. Sasa Uislamu, mazingira hayo, hata kama ni baba yako mzazi, lazima heshima iwepo. Kwa hiyo mmomonyoko wa maadili, Mtume sallallahu alaihi wasallam kila kitu ametupa tahadhari. Unaona hata wanawake wote tahadhari, tukiwakaribia hatuwezi kufaulu, lazima tufanye. Sasa tahadhari yao mapema, yaani kuna maneno yanasema hivi, hifadhi imani yako. Kila mmoja ni jukumu lake kuhifadhi imani yake na kuhifadhi imani ya mwenzi wake. Ukija msikitini ukaweka viatu vyako wazi wazi, vikiibiwa, usishangae na wewe ukapata madhambi, kwa sababu ukiviweka pale vifunge, vifiche, uhifadhi imani ya mwingine, kwa sababu neematul haya yuzilu tamaa, neema ya uhai inaleta tamaa. Huwezi ukasema hana msimamo, atajua mwenyewe. Uislamu, ukimtizama mwanamke amevaa vibaya uchi, unapata dhambi, lakini naye amekusababishia, naye anapata dhambi, kwa sababu naye ana jukumu la kulinda imani yako. Sasa huduti, mipaka kati ya mabinti na baba zao, kati ya makaka na dada zao, mipaka, kwa sababu hasa mwanaume akiwa kwenye stimulation, akiwa kwenye hisia za ghariza, kihakika huwa yankusu aqluhu, akili yake inapungua. Ikishapungua, sperms zikishakuwa open, hana njia mpaka afanye. Sasa mara nyingine mtu anajichua mkono wake bila ya aibu, anabaka mnyama, atashindwa kumbaka mama yake. Mara nyingine inatokea mambo kama haya. Wallahu aalam. Madrasa hazisahauliki kwa sababu zipo, isipokuwa itakiwa ziboreshwe, na madrasa zenyewe pia ili zilete thamaratu min thamarati alimaniyat, matunda. Kwanza tuelewe mwalimu wa kwanza kusomesha ni Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaifia alivyosomesha nasi ndio tusomeshe, kwa sababu ni kweli kuna baadhi ya madarisi watu wanatakiwa wasome dini, lakini watu wanaogopa kwa sababu walimu wanaosomesha hawana sifa. Na baada ya kuleta kheri ndio patikana ufisadi, yametokeza katika madrasa, mtoto kushika mimba. Si hilo la kushika mimba lina nafuu, mwalimu wa madrasa kuwaingilia wanafunzi wake kinyume cha maumbile. Haya pia yanatokea kwa sababu mwalimu, sisi tukishamuona mtu akijisema tu yeye ni mwalimu, sisi tushamkubali, lakini mwalimu ana mizani yake, atizamwe na jamii muamini, afukue na mipaka, hususan kwa mabinti wa kike. Mabinti hata wakiwa watu wazima bado wanapasa kusoma, lakini kama watapata walimu wa kike itakuwa ni bora zaidi. Kama hawajapata, asiwe binti peke yake, asomeshwe pamoja na wenzi wake. Kuna baadhi ya vyuo si tumeziviona, yani mwalimu anawasomesha watoto wa kike, lakini mwalimu anageukia huku na watoto wa kike wanageukia kule, kwa sababu hata wanawake wana uwezo wa kufitinika na mwanaume. Hizi madarisi zipo kwa sababu hakuna wakati hata mmoja wa dharura wa kuruhusiwa kuwatizama wanawake, huo wakati haupo, isipokuwa mwanamke akiwa mzuri, ukimuona sura yake, ukisikia sauti yake, ni rahisi sana wewe kuathirika, hata uwe na istikama kiasi gani. Kwa hiyo taalimu, Mtume kifupi alikuwa akifundisha wale sahaba wa kiume na wao wanapelekea wake zao. Nikupeni tu mfano na ushahidi juu ya haya. Kuna bwana mmoja alifariki kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alimwagia kaburi lake maji kwa birika hivi, ile hekima vumbi lile litulizane. Anaitwa, ana jina kama langu, anaitwa Uthman bin Madhun radhiyallahu ta'ala anhu. Huyu bwana Uthmani huyu ni ndugu wa kunyonya na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ingekuwa ni mke na mume hawawezi kuoana hapa. Alishirikiana kunyonya na Mtume, ndugu yake Mtume. Mtume alitoka safari, akaona wanawake kibao nyumbani kwake wanacheka, unajua mambo ya wanawake, lakini mmoja yuko hivi tu.
Mtume si mtume wa Allah, hajajiamini. Hembu bibie njoo tuongee. Mtume hakufanya hiyo. Angalia taalimu. Wanasema chanzo cha mtume kuoa mke zaidi ya mmoja si kwa sababu ya matamanio, kwanza kwa sababu ya fikihi ya dini. Ili mtume afikishe dini kwa urahisi, na yeye ni mtume wa jinsia zote, lazima awe na watu wa kuamiliana nao wamsaidie, kwa sababu wanawake wana fikihi nzito. Yuko mwanamke alikuja akamuuliza mtume macho makavu, na mtume taratibu yake tunaambiwa shaddu nasul haya min alkhadhrai fi hidriha, alikuwa na aibu kuliko mwanamke bikra mtume. Na ukisikia maana ya haya, si kwamba mtu akiwa mbele za watu hivi akitaka kuongea aseme hivi jamani, sio maana hiyo. Haya nzuri usipatikane na mambo ya kasumba mbaya, mambo machafu ya kufumaniwa, mambo ya aibu, skendo usiwe nazo, ndo maana ya haya hiyo. Sasa anakuja mwanamke mzuri anamkabili mtume na anataka kweli kujua dini. Ambia mtume, mimi niko na hedhi, haidhatun kathira. Sasa hii hedhi yangu kidini ikikatika nifanye nini? Mtume anamwambia hiyo hedhi mama ikikatika, angalia mtume anapata tabu, na wewe mwenyewe unajua hedhi inatoka wapi. Mtume anajibu kwa shida, anaambia basi mama, chukua ajmal al-atur, ikisha katika hedhi yako, si unataka uipate suna, chukua manukato mazuri afuweka. Mama hajaelewa, ambia ya Rasulullah, nichukue manukato mazuri alafu niweke wapi? Mtume anamwambia weka kule damu iliko katika kule. Hajaelewa mwanamke, niweke vipi sasa ya? Pengine mkono wa kulia, pengine kushoto, pengine ukiwa. Ni fatwa hizi na dini kwa watu wote. Hasa kama yuko pembeni mama Aisha anamkamata yule bibi mkono, shoga njoo bwana. Fanya moja, fanya mbili, fanya tatu. Kwa hiyo hapa mtume, ndio maana watu wasema mama Aisha ana nusu ya elimu ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Amepata kufikisha dini kwa njia hiyo. Ni kwamba kuna mambo hayawezi kuyakabili kwa wanawake ambao si halali yake. Sasa huyu hapa Othman bin Madhun, mtume anarudi anakuta wanawake wengi wamefurahi, mmoja ana huzuni, ana haki kuuliza, so yeye ni kiongozi. Maana ya kiongozi sio bosi wa watu, ni mtumwa wa watu. Na kiongozi bora ni yule anayejua anayewaongoza hivi sasa wanataka nini. Huyo ndio kiongozi bora. Na mtume ndo alikuwa arwatul amthila. Basi hakumfuata yule mwanamke, alimuita yule yule bibi Aisha, akaambia taali ya Aisha, mke wangu, watu wote wana furaha, yule mwanamke yule namuona ana jambo, mbona yule achangamki tu, kakaa hivi tu ana mawazo, na mimi nipo. Hembu kamuulize ni mke wa nani, analipi. Angalia hapa, mtume anafundisha dini kupitia wake zake. Akaenda akauliza, we ni mke wa nani mpaka mtume kantuma? Asema mimi ni mke wa Othman bin Madhun, ndugu yake, mimi shemeji yake. Aya, tatizo lako nini? Asema tatizo langu, huyu mume wangu qawaman sawaman, mchana kutwa mume wangu amefunga, hata ile shida ya mke na mume hamna. Usiku najisogeza mimi, ananiambia anaswali qiyamul layl. Mwezi wa sita au mimi simjui mume, mpaka tumbo la uzazi naniuma mimi. Kweli too much. Akaenda kuambiwa mtume yule ni mke wa fulani, sahaba wako. Mtume alimfuata yule sahaba akaambia, kigezo wako ni nani? Ambia ni wewe mtume. Asema basi kama ni mimi tufuate tunavyofanya. Ambia mimi nakufuata bure bure. Atasuma bin nahar. Mtume akamwambia unanifuata wewe unafunga mchana? Ambia mna kupumzika siku zote. Yani kamuuliza kimaanawia mjue. Atakuma billaili, usiku unasali? Ambia mna kupumzika sasa hapo usiku mzima, yani sina hata cha mke. Basi mtume ambia la tafaal, usifanye hivyo. Inna alaika, inna libatnika alaika haqqan, tumbo lako Othman wewe sio ufunge maisha yote, mara nyingine lina haki, ulipe chakula.
Wa inna libadanika alaika haqqan, na huu mwili wako upumzishe, ulaksi, sio muda wote kuswali. Wa inna lizaujika alaika haqqan wa'ta dhi kulli haqqin haqqahu, hata yule mke wako ana haki yake, uwe umpe, na kila kitu ukipe haki yake. Othman, mimi Mtume, ana atqakum wakhshakum lillah, mimi ndo mcha Mungu na ninamuogopa Mungu kuliko nyote, lakini nitizame, asumu bin nahar, asumu wa aftir, nafunga siku nyingine na kuwa na relax mpaka watu wanasema huyu hatofunga tena. Aqumu bil-laili wa anam, usiku nasali, mara nyingine nalala tu napumzika. Wa utazawaja nisa, wewe si una mke mmoja, mimi nao wake wengi naoa, na kila kitu nakiendesha kwa nidhamu Othman. Kwa hiyo acha hizo jazba, kuna mambo mengine ukiyafanya Uislamu wako utafana, utakuwa mzuri. Akaondoka Mtume, kesho anapita mitaa ile ile, yule bibi anacheka mpaka jino la huku linaonekana, ana furaha. Unajua kuna mambo madogo wallahi ukiyafanya Uislamu unapendeza. Mtume hakunyamaza, akamuuliza tena Bibi Aisha, hem, nenda kaniulizie yule ni mke wa nani na nini anafurahi, hebu nenda kaniulizie. Akasema we ana yule wa jana mke wa Othman, vipi abi? Wajadtu ma aujada nisaa kul, na mimi si nimepata wanachopata wanawake wenzangu. Yani hapa tunaonesha tu ile picha kwamba miko ya kufikisha dini. Sasa niulize swali, ungekuwa ni mimi na wewe leo, shekhe wa kileo tunavyopenda kuongea na wanawake, Si moja kwa moja ungeenda kumkabili mwenyewe, Moja kwa moja. Na hivi sasa inaongezeka ongezeko kubwa katika baadhi ya marahili ambazo tunaziamini hivi vyuo wanafuata taratibu sunna, lakini madudu yanayopatikana, unamkuta mwanamke anakuja kudai talaka kwa mumewe kwamba ile ndoa tulioifunga ni batili, naomba uniache, uniache au tuivunje tuifungishe upya. Ukikubali tu ndoa inavunjwa, unashangaa yule mudarrisi anaoa yeye. Haya nayo yametokea kwa sababu hududi hakuna, hakuna mipaka. Kwa hiyo wanawake kukaa nao ni fitna, hata familia, hata ndani ya nyumba, hata madada zetu vile vile. La kumalizia, wakati ni fikra za wengi, wakati nipo gereji nilisikia maneno ya vijana niliyashangaa sana. Walikuwa wanajadili vijana mtaani, mara nyingine tupata elimu kupitia wao, kwamba shekhe, mimi haiwezekani kutembea na ndugu yangu, hasa mdogo wangu. Lakini rai za wengi wakasema, sasa ni mdogo wangu namuonea huruma, lakini akiwa dadangu anaweza vizuri tu. Hebu angalia hizi fikra hizi. Kwa sababu ni hiyo shekhe, taalimu hizi madarisi zipo, lakini zifuate taratibu. Wa kike na wana maendeleo ya Qur'ani makubwa tu. Umeelewa sawa? Kwa hiyo wawekewe nidhamu. Lakini chuo hicho japokuwa ni hadhara za maulidi usiku, mwalimu mwenyewe yupo Katakei amesuka kiduku, wamejazana kwa loli huko eti ni hafla ya Mtume. Mara nyingi ufisadi. Na sisi kwa sababu tumesimamia madarisi, tumepata kesi nyingi, wanafunzi wameshika mimba saa 12 za usiku, mwalimu yuko peke yake ofisini na mtoto wa kike anamsomesha. Dini gani huyo? Shetani kalala? Si mimi nasema, maana kuna tabia imezuka kuhusiana na hivi vyuo kwamba binti akifika mwari anaambiwa, au akimaliza msahafu ambiwa hamna kwenda kusoma tena kwa ustadhi. Sawa sawa, hamna kwenda kusoma tena kwa ustadhi, ushakuwa mtu mkubwa. Japokuwa kwa mwalimu wa sekondari atapelekwa. Mwalimu wa sekondari asojua hata taratibu atapelekwa, lakini kwa ustadhi hizi taratibu anaambiwa usiende kwa ustadhi. Lakini ukweli wa mambo, hii ndio taratibu na hii ndio nidhamu. Nidhamu ya dini lazima isimame, kwa sababu sisi tumesimamia hivi vyuo hivi, tumeona ukakasi mwingi sana na madudu mengi, lakini taratibu ikifuata kisawasawa hakuna mmomonyoko wa maadili.
Hii ni Mtoro TV.